Takwimu za Stellenbosch kwenye michuano ya kimataifa CAF Confederation, yuko nafasi ya kwanza akiwa anaongoza hapa kundi C akiwa na Singida Black Stars, CR Belouizdad, Otodio na Stellenbosch. Stellenbosch amecheza mechi mbili, ameshinda mechi moja, kadraw mechi moja, alafu hajapoteza mchezo hata moja na pointi 4 na ndio kinara. Inaweza ikawa mbinu za kocha ziko vizuri mwamba.
Mbinu za kocha ziko vizuri, yaani mbinu za kocha na misingi ziko vizuri. Na ukiona, yaani jamani, Simba ni timu kubwa. Ukiona timu inakwenda South Africa inaenda kuvunja mkataba na mwalimu anayefundisha timu inayocheza ligi ya South Africa, hiyo timu ogopa sana. Hii sasa ndio good governance.
Hii ndio
Good governance. Umesikia kuna kelele zozote labda Pantev anadai au nini au nini? Kimya eh? Umesikia kelele labda Fadlu Davids anadai au nini? Yaani ndio good governance.
mnamalizana.
Tunamalizana, shika time zako na sisi tunashika time zetu. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa hili viongozi wa Simba nawapa kongole. Kikubwa tunachohitaji mshikamano katika uongozi wa Simba. Yaani viongozi wawe kitu hichi na mashabiki tuwe kitu hichi. Yaani tuimbe nyimbo moja ndio tutapata timu iliyokuwa bora. Huwezi kupata timu bora bila viongozi bora, mashabiki bora, benchi la ufundi bora na wachezaji bora, ndio unapata timu bora. Sasa mashabiki tukigawanyika, hawa wanazungumza hili, hawa wanazungumza hili, mwisho wa siku tunashindwa kukaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Mimi naamini sasa kocha ni mkubwa, wachezaji mimi naamini ni wakubwa wapo. Wamekosa tu mtu wa kuwaelekeza nini mbinu zilizokuwa sahihi katika kuendea nini, kuendea katika nini mashindano. Lakini kama tutatulia, viongozi nao wakatulia, tunafuzu. Tunafuzu.
Sawa. Kwenye kinyang'anyiro cha kusaka kocha mpya alihusishwa pia Romain Folz kwamba aliomba nafasi ndani ya Simba. Mbona mmempiga chini?
Sio tumempiga chini kwa sababu ameshapita Yanga. Bado CV yake ndogo.
Kwamba na CV ndogo.
CV ndogo.
Ninyi ndio mlikuwa mnampendekeza Young Africans endelee kusalia pale.
Sasa kutokana na timu ya Yanga, Yanga si timu namba 13 barani Afrika. Hata kwenye 10 bora wamo. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa lazima vitu vyetu viende kama timu namba 5 barani Afrika. Yaani unapotaja timu 5 bora barani Afrika huwezi kumkosa Simba. Na ndio maana mashindano ya African Football League Simba yumo katika vilabu 8 barani Afrika, Simba alikuwemo. Kwa sio timu ya mchezo mchezo, si umeelewa? Sisi sasa hivi hapa kama tutafanikiwa kumtoa experience katika kundi, umeelewa? Tukafuzu sisi tunaenda kushika nafasi ya 3 barani Afrika. Si umeelewa? Sasa ukishashika nafasi ya 3 barani Afrika, wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mkubwa.